Mimi chenye nataka wabone, mimi chenye nataka mtoke kwangu leo.
Unataka too late.
Tunaenda, tunaenda saa hii.
Hatuendi. Kama ni kutamba katambe.
Tuende sister, tuende.
Siendi.
Tumuondokee.
Hi CJ.
Niko poa sana.
Sasa hi.
Poa sana.
Hi tu.
Naona leo umetuletea warembo hapa, nataka utuelezee hawa ni kina nani and why we are here today.
Hawa ni matwin sister wangu. Tunaishi nao lakini walikuwa wametoka huko Mjadha after mom kupass. So nimewaleta huku, walikuwa yani wanaleta tu wababas kwa nyumba, mbaba. Tena sijui kama wanashare ama yani wanakuwa wana complicate maneno, sijaelewa. Labda ndio nimewaleta nijue mbona wanafanya hivyo na ninawalipia hadi kila kitu.
Oe, sasa unaitwa?
Poa sana. Christine.
Ndio.
Eddie?
Mnaishi na yaya?
Ya, tunaishi na brother yetu, hatuna wazazi, yeye ndo mzazi wetu.
So anasema mnaletanga wababas kwa nyumba.
Eh, tunaletanga.
Eh? Hata udanganyi.
Ah, si ni ukweli.
Kwani unashtuka? Sio ni reality.
Mnaletanga wababa kwa nini?
Hakuna, si watupe pesa tukitaka kwenda out. Juu brother yetu tukimwambia za out haezi tupea, za swimo haezi tupea. Kama ni stick-ons tukimwambia haezi taka tu tuwekwe hizo stick-ons na pesa zake.
Bibi yake ana complain anatupea pesa yeye hampati.
CJ.
Lakini unajua ukiwa mzazi wa watoto wenu, yani kitu ngumu, hii ni itilafu. Unajua mimi kama brother nimejitolea kuwatoa huko ushago, kulima nini nini, nimewaleta hadi huku Nairobi. So ni hizo mastikoni manini nini, na walisema education is a key. Mimi nimewaleta huku msome. So mbona mnihurumii hivyo?
Hatujakataa kusoma, most of the time tunafukuziwa fee tukikwambia utushughuliki. Eh.
Na mbona we unalalamika? Senye wazazi walikufa, nani mwingine angetuchukua kama si wewe? Nani mwingine?
Okay, ni mimi tu ningewachukua, lakini mbona mna sometime kama jana mliingia na mbaba, si ni kweli?
Ni ukweli hatufichi.
So like hao wababa mnawatoa wapi?
Si huko tu kwa fara huko. Wenye wako na hizo magari kubwa kubwa.
Na wanakubali kukuja na nyinyi kwenyu?
Si ndio?
Si ndio?
So like mnapewa pesa ama wanawapatianga nini na kwa nini mko nao?
Tunalala na wao na hatutumii hizo protection na anatupea 1000 kila mtu. Hizo ni pesa mingi sana.
Hizo ni pesa mob sana.
What?
Kwa hivyo mnaspendi kila siku 1000 moja na mbaba moja mnashare.
Si ndio?
Ndio. Kama alitupenda sisi wawili tutafanyaje? Tunamuitikia tu.
Unataka tufanye aje? Tumkatae na alitupenda, kipendacho roho ni dawa.
Hey, hiyo mlifunzwa kwa Kiswahili.
Si ndio?
Si ndio?
Yaani mko na kichwa ngumu kabisa kabisa. Yaani mimi nimewatoa ocha, mimi nimewatoa ocha. Nimewaleta huku ili muweze kuwezesha masomo yenu mpate maisha bora.
Kwani ungetuacha kwa kichaka huko?
Sisi bro ni watu wakubwa, tunajua venye tunafanya. Sisi watoto.
Hata kama tuko form 2, sisi ni watu wakubwa. Kama tunalalisha mwanaume kutoka asubuhi mpaka jioni, mbona unatuita watoto?
What?
Lakini hamfai kutumia talanta ya mwili kulala na mtu usiku mzima.
Ati
Msitumie hiyo sehemu kukua mnakuwa watu wazima.
ngoja, ati mnalala na mtu usiku mzima. Eh, kwanza venye umeisema.
Si ndio?
Wa!
Eh, ukilalisha mwanaume kutoka usiku hadi jioni wewe ni mtu mkubwa, hadi asubuhi wewe ni mtu mkubwa.
Na yeye anasema ana feel aje?
Si vizuri.
Ukuwa na wasichana wawili.
Kwani mtu hufeel aje? Mtu hufeel aje?
Hey.
Kwanza ukiwa na wasichana wawili.
Wadogo, wasichana wadogo wenye wako shule.
Ai, sisi si wadogo, hebu tuangalie.
Si ndio?
Sisi si wadogo.
Ala. Analala hapo katikati, akigeuka hivi anapatana na huyu, anapatana na huyu mwingine side ingine. Hivyo sisi ni watu wakubwa.
Kwani ni wa nani na ni wake?
Okay, naona mko na madharau sana mbele yangu. Yaani mna sasa, si mungekuwa mnaenda kwa huyo mbaba kuliko mkuje kwangu wakati mimi nimeondoka. Mimi mlikuwa mmejua nimeenda maternity na bibi yangu azae.
Kwani ni kwa nani? Si ni kwako? Kwako ni kaa kwangu.
Si ndio? Ni damu yetu. Kwako ni kaa kwetu.
Na wewe uliachiwa majukumu ya kutulea na kutupea chenye tunataka.
Ukashindwa na kazi yako. Sasa wacha tushughulikiwe na mbabas.
Kwani kazi yako ni gani? Kama mam na dad wangekuwa, si tungekuwa tu tukifanya hivyo.
Mngekuwa mkifanya aje?
Sikuwaleta.
Eh.
Si ndio?
Kwani mmekuwa mkiwaleta for how long?
Ai, since class what, 7.
Na je, tuacha ingekuwa ni kutuacha.
Kila 7.
Si ndio? Ni leo umejua? Sasa umejua leo?
Sasa nimekuambia mapema class 7 na niko form 2.
Ulikuwa unajua hizi vitu zote?
Sasa class 7 mnaleta, mlikuwa bado ni wa baba tu.
Ni huyo huyo tu mwenye ako na gari,
Kwani unadhani ni vijana? Mimi siwezi date kijana akinunuliwa boxer na nunuliwa suruali. No, siwezi.
mtu ako na pesa zake, si ndio?
Me, I don't know what to say. So sasa like
Okay, mimi chenye mimi naweza waambia labda tu mrudi tu kwa shosh, cause mimi nimeona nikaa nimechoka. Cause
Hapana, hatuwezi rudi ushago kukaa nyumba za mabati sisi.
Uko Uko
Hatuwezi, hatuwezi.
Stick-ons tutawekwa na nani?
unajua mniheshimu kidogo kwa sababu bibi yangu amezaa. Na kwa sababu nyinyi ni matwins wangu na waheshimu pia.
Kama umeshindwa na sisi, si tuambie tuende tukakae na huyo
Angaona.
Na pilipili uso ila ya kuashia nini?
mbaba, tukae na yeye. Eh?
Kwani ni wewe? Nikishikwa na ukimwi ni mimi.
Ala.
Madawa nitakunywa peke yangu, si wewe utakunywa.
but sienda na waprovidea kila kitu.
Si ni jukumu lake? Kwani ni la nani mwingine?
Yeye ni damu yetu, anapaswa hivyo.
Lakini mimi nawajali, pia najali mtoto wangu. Kwa sababu huyo mbaba akikuja akioga na besheni ya mtoto, mgongo huwa inalegea. So mimi nawaomba tu kama mnaweza nipa nafasi at least kama mwaka mmoja hivi muende nyumbani, alafu mtarejea tena. Kwa sababu mtoto akuwa mkubwa.
Mambo ya kwenda ushago hapana.
Ai, ushago.
Kwenda kulima hapana.
Labda we uende utuache, lakini si tuende.
Tutokee hizi vitu zinatokea watu miguu hapana.
Yenye naweza ficha shilingi.
Hai, Tuwezi.
Hiyo siwezi.
Sio sisi.
Mimi nataka mrudi nyumbani, msiniletee ufala.
Na mimi siendi, siendi, sina ufala. Kama niko na ufala nitoe hiyo ufala.
Mwapo wanaita. Mimi kama mnataka nikue kichaa hii nitakuwa.
Si ukue, ala, kwani unadhani tunakuogopa?
Ah, si ukue unangoja nini? Uko too late.
Una waste time.
Too late.
Naona hapa mnataka niwapige.
Kuwa kuja, ala, unadhania tunakuogopa?
Ai, kuja katambe katambe.
Mnaongelesha wa brother yenu.
Sikuogopi. Si ndio? Kama ameshindwa na sisi atuambie, ala.
Ai. Ingekuwa we ni babangu ningekuheshimu, lakini brother, Kaende kaende sahi.
Atuambie.
Nitafanya aje juu nimekuja unisaidie hapa.
Mimi nacheka because
Kaende kaende. Si umesema utatupiga?
Umesema unatuchapa, kuja tuchape saa hii, ala.
Umengoja nini? Tuanze kukunja hizi kaende kaende. Ha?
Kasiende kaende, unajua
Mbona pilipili usila ya kuashia nini?
mi chenye nilikuwa naomba tu muachane na wababa basi mtafute ma boyfriend please.
Ai, sasa boyfriend akinunuliwa boxer ananunuliwa suruali.
Anakubali.
Ai, Akiomba mamake naomba bradhangu. Elikisponyo nikikiambia nataka tablet. Ah, mara pap.
Unampea, unapata kila kitu, kitu kaa hiyo.
Two stick-ons. Si unaona? Si unaona inaisha? Kesho ingine blue, si pink, blue.
Okay. Mi chenye nataka, wabone mi chenye nataka mtoke kwangu leo. Mi
Unataka too late.
Tunaenda, tunaenda saa hii.
Hatuendi. Kama ni kutamba katambe.
Tuende sister, tuende.
Siendi.
Tumuondokee.
Kama ni kuenda kaende.
yani mimi chenye mi nataka leo muoleke nyinyi wote kwa huyo mtu.
Eti unataka? Unataka aje?
Si tushaoleka? Ala.
Mwende, yani mundeke mniachie bibi yangu na mtoto, kwa sababu mkileta mbaba tena sisi kama tumeenda sijui wapi, mnakuja nao mbaba kwa nyumba, mnafanya mambo kwa
Hatuwezi enda.
Si pia ulioa msichana hajamaliza shule.
Eli wewe uko na bibi? Eli uko na bibi, si wako aliachia class 4.
Hadi hajamaliza shule.
Ni 4 ama ni 6?
Ulioa msichana wenyewe ukamweka mimba mapema.
Ako na certificate ya class 8. Si eli mimi niko na ya class 8. Wako ako na gani? Si ni ya maternity tu.
Ona. Tusikosanie heshima. Nitawapiga makofi.
Nani amekosea mwingine heshima?
Ni wewe unatutafuta, ni wewe unatutafuta. Sisi hatuongei na wewe.
Lakini si muende tu basi nyumbani mniache na bibi yangu.
Wewe beba bibi yako muende na yeye.
na
Basi msilete wa baba kwangu tena.
Si kwako ni kwetu.
Mkharira basi bantu mseje.
Ni kwetu, si kwako ni kwetu. Hata kama unalipa rent ni kwetu.
Mimi wazazi wakikufa kuniambia ati mtakuwa mnafanyia mapenzi kwangu. Mimi nimewachukua kama masista wangu nikawaleta kwangu.
Sasa unataka kutuchapa ama?
Unataka kutuchapa?
Unataka kutuchapa?
Okay.
Tusonga songe, tukaende.
Msisonge, lakini chenye tunawaomba mwachane na maisha yangu na mwachane na wababa, msome.
Eti unaomba na sioni ukiomba.
Ala.
Na sioni, si upige magoti uombe ka unaomba.
Sasa hebu CJ nikuulize swali. So kwa hiyo kwa relationship yanyu venye umeishi na hawa, because clearly wamekuwa overpower hapa. Wewe una advice on anything?
Nikijaribu kuwaambia sometime hata wanapiga bibi yangu, wanafukuza, wanatoa kwa nyumba. Sometime wananipiga, wananinyima pia. Yani wamekuwa treated, yani wanatunyonga, yani wanatufanyia vibaya.
Sasa hata si, ndio nilikuwa nimekuja hapa ili uniweze kunisaidia na.
Na sasa we beba vitu zako uende.
Sasa yeye venye atafanya abebe vitu zake aende atuondokee kwa nyumba.
Uende utuache.
Sasa akienda waondoke na aende analipa kila kitu, mtafanya nini?
Tutakuwa tunalipiwa.
Tutalipiwa na mababas.
Mko sure hamtaacha na huyo mbabazi wenu?
Ai, hapana.
Ai, hapana.
Mtu mwenye anawapatia 1000.
Hawezi.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Hebu guys tell me what you think of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.